Dr. Shein ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa jengo la Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na Maabara ya Uchunguzi wa Vinasaba DNA lililopo Maruhubi, Mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni miongoni mwa shamrashamra za miaka 55 ya Mapinduzi ya Januari 12, 1964.
Uongozi huu, maabara hii, wakala huu lazima iwe firm, ijidhatiti wakati wote. Lazima waendelee kubuni, wawe bunifu. Hamwezi mkafika stage kama hii mkawa hambuni, mnangoja mambo ya kawaida mfanye routine. Hapana, lazima mbuni, mubuni kila kitu, mwende mbele zaidi. Na najua jitihada zilizofanywa na mkurugenzi mkuu na bodi, wanafanya kazi na wenzao Afrika Mashariki na Kati. Sasa
Ameeleza kuwa ubunifu ni jambo muhimu na kubainisha kuwa pale unapopewa cheo ni lazima uwe mbunifu badala ya kubaki ukitegemea mambo yaliyobuniwa na wengine, ikiwa ni pamoja na njia na mikakati sahihi. Dr. Shein ameeleza kuwa Zanzibar ina vifaa na mashine nyingi muhimu za utoaji huduma za afya kupitia Wizara ya Afya, ikiwa pamoja na mashine ya uchunguzi ya MRI ambayo ni muhimu katika huduma za afya.
kuna vitu vizito Zanzibar vipo hapo kuliko DNA machine. Kwa mara ya kwanza sasa tumenunua MRI machine hapa. Nimeiona mara ya kwanza, nimeiona Uingereza mwaka 2013, nikamwambia daktari wangu Profesa Ahmad Bakari, nitainunua niipeleke Unguja. Leo iko MRI pale.
Rais Dr. Shein amesema kuwa mapinduzi ni mabadiliko, ikiwa ni pamoja na kupanga mipango ya maendeleo kwa nchi na wananchi wake, na ndiyo maana ASP ilipaswa kufanya mapinduzi.
Mapinduzi manake mabadiliko ndo haya. Na leo tunashuhudia mabadiliko makubwa haya ya wakala wa maabara ya mkemia mkuu.
Akielezea juu ya kazi za maabara ya uchunguzi wa vinasaba yani DNA, Rais Dr. Shein amesema kuwa katika uchunguzi unaofanywa katika maabara hiyo, hatimaye kesi zinazoletwa zinakwenda mahakamani. Hivyo taasisi hizo ni lazima ziwe na watu wenye taaluma kubwa na kuwataka kuwa makini katika utendaji wao wa kazi.
Kwenda kujitetea findings zao na matokeo yao mahakamani. Hampeleki watu walikuwa hana elimu kule. Kwa taasisi lazima ziwe na watu wenye taaluma kubwa ya kwenda kusema kweli mahakamani kwenye uchunguzi wao waliofanya. Na ukibabaisha utafungwa wewe. Maana wewe sasa unaipotosha mahakama.
Rais Dr. Shein amezitaka maabara zote tano za Zanzibar waanzishe jumuiya yao ya maabara kama ilivyo kwa nchi nyingine, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar ina wataalamu wengi. Kaimu Waziri wa Afya Rashid Ali Juma amesema kuwa jengo hilo linakidhi nafasi ya vyumba vya maabara na kueleza kufarajika kwa kupata jengo hilo ambalo litaondoa changamoto ya nafasi na kuwafanya watendaji kufanya kazi kwa ufanisi.
Jengo hili linaonekana linakidhi nafasi za vyumba vya maabara na vifaa vya kisasa kama ulivyojionea, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Waziri Rashid amesisitiza kuwa hiyo ni taasisi muhimu katika nyanja za kiuchumi na kijamii ambayo ina kazi ya kufanya uchunguzi na kutoa matokeo kwa jamii, na hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kuimarisha uchunguzi kwa wananchi. Mapema, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Asha Ali Abdallah amesema kuwa kuwepo kwa mashine za uchunguzi wa vinasaba kutapelekea, pamoja na mambo mengine, kupatikana kwa ushahidi wa kitaalamu.
Mashine ya DNA ambayo tunayo ni ya teknolojia ya kisasa kabisa na ni ya pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kuwepo kwa mashine ya uchunguzi wa vinasaba kutapelekea, pamoja na mambo mengine, kupatikana kwa ushahidi wa kitaalamu utakaowezesha kutatua utata wa kesi nyingi hasa zinazohusu udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kihalifu. Aidha, kutasaidia kufanya tafiti za magonjwa mbalimbali na pia kuwezesha kutambua miili ya wahanga pale inapotokea ajali na wahanga kushindikana kutambuliwa kwa sura.
Mapema Rais Dr. Shein ametembelea jengo hilo na kupata maelezo juu ya shughuli zinazofanywa katika maabara hiyo ya uchunguzi wa vinasaba, pamoja na kupata maelezo juu ya utendaji kazi wa vifaa vilivyomo ambavyo ni vya kisasa.
Capillary inatumia capillary electrophoresis. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo migration ya zile DNA fragments
Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amefika kwenye makazi ya Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Alhaj Ali Hassan Mwinyi, yaliyopo Maisara mjini Zanzibar kwa lengo la kumjulia hali. Nikiripoti, mimi ni Omar A.mcheju.